Tumepoteza mechi lakini hatujapoteza mashindano. Qualification game bado iko pale pale. Kwa hiyo tumtake tu mwalimu akaze kwenye kuangalia mbinu.
Kwa maana yako kwamba bado tunao nafasi.
Tuangalie Nafasi tunayo, tuangalie tumekosea wapi. Uganda walitumia muda mwingi sana kudefend team au kudefend match, baadaye wakafunguka. Kwa hiyo unapocheza nyumbani kuna changamoto zake na faida zake, lakini mimi naamini tukienda ugenini pia tunaweza kufanya vizuri. Swali jingine?
Lakini pengine kwa namna ambavyo umeona tumeshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, unaona itakuwa rahisi sana kwenda kupindua matokeo tukiwa ugenini?
Ni rahisi sana, ndio maana mpira ni dakika 90 brother. Kwa hiyo nafikiri mwalimu atakuwa ameona na wote tumeona timu yetu kuna muda ilikuwa haiforce sana kutafuta goli. Lakini sisi mara nyingi kisaikolojia tukienda nyumbani ugenini tuna force sana kutafuta goli. Kwa mimi naamini Uganda tutafanya vizuri, wala Watanzania wasio na wasiwasi. Serikali yenu iko kazini kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri kwa mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kupoteza mechi ya leo kusikatishe tamaa kabisa.
Kama serikali sasa tunasaliwa na juma moja tu kwa ajili ya kwenda kupindua matokeo mchezo wa tarehe 3. Pengine mna neno gani kwa mashabiki?
Timu itakaa kambini kama ilivyo, na nikwambieni kwa sasa hivi tunawekeza zaidi. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa fedha nyingi tu kwa ajili ya kuweka timu zetu kwenye kambi kadri makocha wanavyotaka. Hivi ninavyokuambieni tu niwape breaking news ni kwamba timu yetu ya Serengeti Girls mwezi ujao inaenda kuweka kambi Uingereza, Southampton. Itaweka kambi pale, itarudi, itaenda Uarabuni. Lakini wakati huo huo timu yetu ya Twiga, yaani ya Tembo Warriors inakwenda Uturuki kuweka kambi ya wiki 2 kabla ya mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo sisi kama serikali kila kinachotakiwa tunahakikisha kinapatikana.
Kwa matokeo haya yanaendelea kuwapoteza Watanzania kuhudhuria viwanjani. Hii mnazungumzaje?
Hapana, mimi niko hapa kuhakikishia Watanzania kwamba serikali inaendelea kuwekeza. Matokeo ya leo si dunia haijafungwa, jua halijazama, sio mwezi haujapotea. Kwa hiyo ni matokeo ya mchezo. Tuasisitize hilo Watanzania, tuendelee kuipa support timu yetu kwa mashindano mbalimbali na timu zetu, kwa sababu sasa hivi serikali kama nilivyosema tunawekeza kwenye maeneo mengi, kwenye michezo mingi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna timu inayoshinda siku zote. Kwa hiyo tuendelee kuzijenga timu zetu. Sasa hivi tumeongea umuhimu wa kuendelea kuwekeza kwenye viwanja, miundombinu, kuendelea kuwekeza kwenye utaalamu. Kama ninavyosema, timu zetu tunazipeleka nje zikapate exposure. Tusikwame, tusichoke. Kama kuna changamoto tutazifanyia kazi. Nashukuru sana.